Pata amani, trauma itaisha nikisikia ni nini kilimhappenia. Mbona walimurder? Mbona?
Koguo oragani marĩ o gatagatĩ gaitũ. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka gwaku itakũĩ wega. No nginya ũnjĩre atĩrĩrĩ, wakinya hana ĩ nĩho ũkũingĩra.
Aguka aitũ nĩ marũĩrĩire freedom ya bũrũri ũyũ, ona ithuĩ ta anake tũkũrũĩra freedom ya kanitha na tũrũĩre freedom ya bũrũri witũ. Koguo
Kumaliza kunywa chai, simu ndio hiyo, your friend Ndumia ameuawa.
Tondu gũtingĩtuĩka rĩu atĩ kanitha gũtirĩ na thayũ, atĩ mũndũ nĩ egũkorwo nyũmba gwake oragwo ta nyamũ athĩnjwo.
We don't suffer because of the vocalness of the bad leaders. We suffer because of the silence of the good leaders.
Kama haki ya Ndumia haitapatikana, Mungu atatuma maumbwa, atatuma njia yoyote iwamalize. Kiona maovu yakitendeka ndani ya kanisa, the village is rotte, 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 they are rotte eggs.
Na tũretĩkia atĩ maithori marĩa twarĩra ũmũthĩ na kilomita icio ciothe twathiĩ na kũrĩa guothe tumire, kĩhoto kĩa mũtungatĩri Julius nĩ gĩkuonwo.
Thirikari before Monday, hao wenye tukienda kupumzisha Reverend huko Nyeri before Monday, tunataka tujue the real deal of the cause of death of this Reverend of ours.
Comrades power!
Power!
Comrades power!
Power!
Down, down with insecurity!
Down, down!
Down, down with
Down, down with insecurity!
down, down power!
Down, down! Power!
A moment of silence.
Turudi nyuma. Turudi hapa, turudi hapa.
Moment of silence.
E Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka
kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na udugu, amani na uhuru.
haki na tukae na amani, raha tujite na ustawi.
Justice for Reverend Julius Ndumia.
Justice!
Justice for Reverend Julius Ndumia.
Justice!
Yes.
Yes, karibu sana, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wanyitane hamwe na ithuĩ mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ ũrĩa twĩ gũkũ Naikuru na gũkũ nĩ Lanet na nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa PCEA Tabuga na kũrĩa mũtungatĩri Reverend Julius Ndumia agĩkorirwo agĩkĩũragĩrwo nyũmba yake ĩkĩrĩ harĩa ũguo thutha ĩrĩa aragĩikaraga, na nĩ tũkĩrĩ na atungatĩri a PCEA, ma evangelist, twĩna ma evangelist na atongoria matiganĩte a kanitha ũyũ wa PCEA.
Viongozi ya gũkũ.
Na mũthenya wa ũmũthĩ twatinda gũkũ Memorial, twaima kũrĩa kanitha wa Naikuru ũyũ wĩtagwo Neema Church PCEA Naikuru kuma na Memorial, twacoka twoka walk ya I think nĩ kilomita cigana 7.5 kilometers, handũ hanene mũno, twatembea ta kĩndũ mathaa 2 ũguo nĩ ũndũ wa in solidarity, tondũ andũ makorwo makĩhinyĩrĩria mũndũ kĩũkaine ta Reverend Julius Ndumia akorwo agĩona kĩhoto gĩake thutha wa gũgĩkorwo agĩkĩũragwo.
Neema. 7.5.
Rĩu tũkĩrĩ na atongoria haha nĩgetha nĩo ndĩrenda twaranĩrie nao magĩtwatarĩrie, rĩngĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ matakĩnyitithanĩtie nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, magĩtwĩre nĩkĩ kĩragĩthire na mbere na nginya kwa ndagĩka ĩno rĩ maũndũ makinyĩte ha, na nginya tũmenye mũtungatĩri agakorwo agĩkĩhurũkio rĩ na agakĩhurũkio kũ. Reke twambĩrĩrie na kiongozi haha, best yangu nĩ ekuga rĩtwa rĩake.
Niĩ njĩtagwo Evangelist Patrick Gĩcio na hunjagia na kanitha ũyũ wa PCEA, ngoragwo kũrĩa Dandora. Na Reverend Julius Ndumia twathomaga nake kĩrathi kĩmwe, na niĩ ndakoragwo ndĩ student leader. Twĩ na mũthuri ũyũ twakoragwo twĩ student leaders, na rĩrĩa ndaiguire gĩkuũ kĩa mũtungatĩri iliniuma sana, na kĩrĩa tũrahoya nĩ justice, na tondũ twĩna thirikari twathurire na tũmarĩhaga na ushuru witũ, tunakatangwa pei, sisi huwa tunasukumwa, lakini pia tunataka protection. Turenda tumenye kĩrĩa kĩrarĩire mũtungatĩri Julius, tondũ gũtingĩtuĩka rĩu atĩ kanitha gũtirĩ na thayũ, atĩ mũndũ nĩ egũkorwo nyũmba gwake oragwo ta nyamũ athĩnjwo. Kanitha wothe nĩ kuga atĩ nginya acirika matirĩ na thayũ, tondũ mostly kanitha witũ mũtungatĩri marutithanagia wĩra na mũthuri wa kanitha na makarutithania na evangelist rĩu na andũ aya angĩ a kanitha. Kũngĩtuĩka mũtungatĩri nĩ ekũragwo ũguo, nĩ kuga ona evangelist ndarĩ na security, ona nĩ kuga acirika rĩ matirĩ na security, nĩ kuga ona itũra rĩrĩ rĩtirĩ na security, ona ikario maraikara na thĩna, tũtingĩhota gũikara na thayũ, tũtingĩhota kũhunjia, na tũkire tu nĩ tondũ wa kĩhoto gĩake, because it is a murder case and we have the criminal justice system in this nation.
Tunataka ifuatililiwe, sheria ifuatwe, na nĩ tũrenda rĩrĩ, tũtikwenda ũhoro wa hitho. Wacha ikuwe open to the public. Wacha watu waambiwe this is happening, this is happening, this is happening. Gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Julius gĩkorwo nĩkĩo kĩa mũico, gĩkorwo nĩkĩo kĩa mũico, gĩkuũ kĩu gĩkorwo nĩkĩo kĩa mũico, na kanitha ũgĩe na thayũ na tũnyitanĩrĩre na tũrũmie wendo na tutembee pamoja because hii kitu inauma sana. Na tũretĩkia atĩ maithori marĩa twarĩra ũmũthĩ na kilomita icio ciothe twathiĩ na kũrĩa guothe tumire, kĩhoto kĩa mũtungatĩri Julius nĩ gĩkuonwo, bamĩrĩ yao magĩe na thayũ, na ta bũrũri tusinyamaze maovu ya kitawala, tusikubali, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ. Ũmũthĩ wahota gũkira na ũkorwo rũciũ nĩwe ũgakorwo nĩkĩ nĩ ngũri, nĩ ithuĩ tiguo? Unaweza nyamaza ikue kesho ni uko kwa ngori, unaona? So tutigakire, let us speak out against the evil in the society, na ninajua mambo itakuwa poa, but peace, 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 rest in peace Reverend Julius Ndumia. Tulikuwa tunampenda sana na alikuwa mtu wetu, chairman wa youth, pia alikuwa mtu wa watu. Inauma sana, but tu tuseme nini, tunagoja tu justice tu ya mchungaji.
Hihi we wĩ ta evangelist wa kanitha ũyũ wa PCEA rĩ, hihi rĩngĩ we ũgĩthimania na maũndũ kana kũringana na ũrĩa rĩngĩ andũ marakiuga, hihi nĩkĩ kĩragĩtũmire gĩko gĩkorwo gĩgĩkĩka?
Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ kanitha witũ nĩ ũrĩ structure. Any official information ĩgiĩ ũhoro ũyũ, it's either from the government kana kuma kũrĩ the secretary general wa kanitha na moderator arĩa me kũrĩa head office. But as panao ithuĩ kĩrĩa tũngĩka hinya witũ nĩ go voice out, tuambie gava speed up his story, tunataka kujua what happened. No rĩu maũndũ megiĩ official communication, ithuĩ tũrarĩra tũrarigwo atĩrĩrĩ, what happened, what happened, what happened? But tunataka justice happen, tujue ni nini ilifa. Mimi nitapata amani, trauma itaisha nikisikia ni nini kilimhappenia, mbona walimada, mbona.
Pole, nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno mwĩroreri, na ũngĩrora nginya cirika othe, nginya atungatĩri othe, nĩ nyamũ, nĩ kĩndũ kĩranyita andũ na kĩeha mũno, tondũ gũkorwo atĩ kũrĩa mũndũ angĩkĩũrĩra kana kũrĩa mũndũ andũ moragĩra kanitha-inĩ nĩkuo mũtungatĩri arakorwo akĩũragĩrwo. Pole sana evangelist, ke twaranĩrie na mũndũ ũngĩ. Aha, kwambia na marĩtwa nawe ũgĩtũtarĩrie kana ũrĩa Reverend, ũrĩa ũrakĩũĩ Reverend Julius Ndumia.
Thank you mũno. Ama rĩtwa njĩtagwo Francis wa Kabue na mimi ndo rais wa vijana katika hii kaunti ya Nakuru, na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Ndũndũri haha Taboga haha ũguo, ithuĩ tũrĩ a haha, na ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ macakaya ma Reverend Ndumia tondũ maũndũ marĩa mekĩkire gũkũ kanitha ũyũ wa Taboga ũtukũ ũcio nĩ maũndũ ma magigi, tondũ ithuĩ nĩ twarokire gũkũ tũgĩkora Reverend witũ harĩa arĩ ohetwo moko na magũrũ. Andũ aitũ, itũra rĩrĩ nĩ twagĩte security, na ithuĩ tũrauga ũũ, na juu sisi ni vijana, kuna wimbo tunasemaga niko njaa na siwezi karanga, hoe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ndĩrauga ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo na maũndũ ma insecurity na tũkandĩkithia kũrĩa gwa borithi, no gũtirĩ kĩndũ mekaga. No rita rĩrĩ, tondũ story ya Reverend Ndumia nĩ yagĩire of public interest, nĩkĩo maretwo maroka haha, na thirikari ĩno nĩ yũĩ gũtirĩ kĩndũ mekaga. Thigari cia gũkũ cioyaga ngari ciao cia patrol, atĩ magĩthiĩ patrol marathiĩ kũrogota mbia kũrĩa irabu-inĩ, matingiuga gũthiĩ kũgitĩra mũingĩ witũ. Na ithuĩ nĩ tũraruta mbia tũkarĩhio magoti gũkũ nĩguo magoti mongererwo nĩ thirikari ĩno. Na rita rĩrĩ tũrauga ũũ, kama justice ya Reverend Ndumia haitapatikana, then there will be no table for this government in this country. Na tunasemanga in English, when the wind blows, the anus of the chicken must be seen. Na this time round, kwa sababu ya negligence ya hii serikali na negligence ya security ya hapa Dundori na watu hapa Bahati, ndio maana tunaona mambo kama hawa. Hawa polisi wangekuwa wanapiga patrol hapa Dundori kila siku, hatungekuwa na siviranga kama hizi. Na sisi tunasema justice, Justice for Reverend Ndumia.
Yes,
Unaona? Na hiyo ndio kitu inatufanya tukuje hapa. Hao wazazi wote wanalia. Hao wazazi wote are crying. Kanitha harĩa ithuĩ tũteng'agĩra kwĩ Ngai atĩ nĩho tuonaga kĩhoto gitũ, nĩho tuonaga thayũ witũ, tũtirona kĩndũ ona kĩ. Ũyũ nĩ mũhunjia tũrendete, thaa ici nĩ athiĩ. Akristo a kanitha ũyũ wa Tabuga megwĩka atĩa? Pastor ũcio ũngĩ egũka gũikara gũkũ rĩ, egũikara na thayũ? Ndangĩikara na thayũ tondũ security ya haha nĩ ĩhagũkĩte. Na nĩkĩo tũrauga thirikari before Monday, hao wenye tukienda kupumzisha Reverend huko Nyeri, before Monday tunataka tujue the real deal of the cause of death of this Reverend of ours, tondũ nĩ mũndũ wendete itũra rĩrĩ na nĩ mũndũ watungatĩra mũingĩ na kĩhoto. Na nĩkĩo tũrauga on Monday wale wanafanya investigation tumewapea siku 2 peke yake, make sure hiyo report mmeleta, kwa sababu hao watu wote hawana amani kwa roho. I'm a resident of this area na nĩ njũĩ andũ aya matirĩ na thayũ, matirakoma. Na ngĩrĩkia kuga tondũ Reverend witũ akuire ũtukũ, niĩ ndakomete gwakwa mũciĩ na acio angĩ makomete kwao gĩa Cong'e na Nairobi na kũ na kũ, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndarĩ toro, ndarĩ toro, nĩonire kĩrĩa gĩkĩkaga, tondũ Ngai onaga ũtukũ na akona mũthenya, na kĩhoto kĩa Reverend Julius no nginya kĩrĩoneka.
Ndarĩ. Amen.
Kĩaga barabara ici nĩ citũ, nĩ tũkaumĩra kũu na bendera ici citũ twĩkĩrĩte haha, tuonanie atĩ kĩhoto kĩa Reverend Ndumia no nginya kĩrĩoneka.
Nĩguo.
Kĩu nĩkĩo kĩhoto gitũ, o ũguo tu.
Sawa sawa, ehe, katũigue kuma kwĩ mama nĩ ũgũcoka warie tondũ ndona kena ihenya.
Ĩĩ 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 ngũnyitĩrĩra.
Rũgama haha nĩ ngũkũnyitĩra, reke ngũnyitĩre. Wambie na marĩtwa.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Ruth Muthoni Thuita, and I was born there Nyeri Tetu Thigenge, but I came here 2020, so I have 6 years hapa Taboga, na mimi ni mshirika wa hapa Taboga since I came here, but I have 2 years here at Taboga. Ngĩona nĩ wega njũke thome kanitha wa PCEA nĩ tondũ mũndũ athomaga harĩa ngoro yake yendaga. Since I came here, I met Ndumia, but I didn't know Ndumia belongs there at Tetu Thigenge. Ndumia is a little man and a good man with one thing. When Ndumia is preaching, wakati Ndumia anahubiri, kuna kitu nilisikia kwa masikio yangu. Na mimi nimesema nitasema rohoni juu siwezi fisha, na ninajua na nilisikia kwa masikio nikiwa mshirika wa hii kanisa. Kuna wakati Ndumia alihubiri, akahubiri, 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 akamalizia na kusema hivi, acheni kukula pesa za kanisa. Mara kwa mara akihubiri tena, akienda kumalizia kitu ingine anasema, ondoeni ukahaba ndani ya kanisa. Muko ndani ya kanisa na mnalala na bibi za wenyewe na mamama za wenyewe na mnajipanguza mdomo na mko ndani ya kanisa. Ndumia nikimsikia kwa roho yake spiritually, Ndumia, he was a real man. Alinijenga mimi ili kusimama kidete na boma, na kama unaenda uende mbali, lakini ndani ya si ndani ya kanisa. So spiritual father, my spiritual father is gone. But what can I say? What can I say? What can I say? Evil people are surrounding the God's people. Continue doing evil, but one day Mungu atashuka na moto. Tena naishi kwa hii jiji. Wacha niseme kabla tufike hapo, kiwango ya hapo. Ukiona maovu yakitendeka ndani ya kanisa, the village is rotte, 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 they are rotte eggs. Na nitasema kitu musikie kwa masikio yenu, juu mwenye haki, mimi ni mwenye haki kama Ndumia. Hii jiji kuna kitu moja nitawaambia wana Kenya. Hii jiji ni pombe. Kuna chief na chief ni wa hii kanisa. Imagine chief ni member wa hii kanisa. Na pombe imejaa wapi? Imejaa hapa. Kitu ya pili nitasema chief ni wa hii kanisa na bangi imejaa kwa jiji lake. Siku moja nikamwamkia nikamwambia mahali naishi bangi inavutwa. Akaniambia nisimwambie mambo ya bangi. Kwaenda pale kwa OCS na ndiye mwenye ako saa hii. OCS aliniambia hajui harufu ya bangi. Nikauliza, wanasikianga harufu ya bangi ama wanasikianga harufu ya nyama? Hiyo ni swali kwangu niulize mpaka kama atasikia asikie. Nyumaye mahali nilikuwa naishi na bangi inavutia, askari moja ndipo alikuwa anaishi hapo.
So baada ya kuongea hiyo na OCPD, alihamishwa akapelekwa Kware. Baada ya hayo, ukiteramuka teramuka, mimi nikahama hapo nikateremka kidogo. The same same case, baa zimejaa hapo na bagi imejaa hapo, so chief hawezi na ni member wa hii kanisa Taboga, tafadhali. Na unasikia ni pombe na bangi. Hiyo ndio imefanya hii kijiji iwe rotten eggs.
Kuwe na insecurity.
So sisi si kama watu ambao wanajaliwa, na ndio unaona mpaka kanisa mahali kiwango ukiona mambo ikiingia kwa kanisa, jiji limeisha.
Imefika.
Mi nataka kuambia chief hivi, kama umelemewa na kazi yako, enda nyumbani. And you know you are a member of this church.
Comrades power.
Power.
Uhame kwa hii kanisa kama huwezi pigana na bangi. Mi mwenyewe am a member of Taboga na Ndumia ni mchungaji wangu, ulisema huwezi shughulika na mambo ya bangi, na nimesema haki mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Kenya. Nayo hii Gathioro Police Station, OCS mwenyewe mwenye yako sasa nimeona mpaka hajaienda. Aliniambia hajui harufu ya bangi, ahame aende kwingine kwenye hatajua harufu ya bangi.
Ya nyama.
So hii jiji imeharibiwa na bangi na pombe. Sasa kitu ya tatu juu nimeongea na mimi siogopi, na hakuna cha kuogopa ukiongea haki. Murkomen, mimi ningekuomba mkiwa na rais wa Kenya. Mimi napenda rais wa Kenya juu mwenye tulishagua. Murkomen, nakupenda sana juu wewe ni mkubwa wa security kwa hii Kenya. Mi naomba uradi hapa, uradi hapa Ranet, uradi hapa Murkomen, na kuomba mimi ni kama mtoto wako ama sister yako mkubwa. Uradi hapa usikie sauti yangu na usikie sauti ya wengine. Kitu ya kwanza ningekuomba Murkomen, mkiwa na President Ruto, juu siwezi kutusi wewe ni baba yangu. Murkomen, siwezi kutusi wewe ni ndugu yangu. Na kuambia uradi hapa ufunge klabu hizi na ufunge mahali wanauzia bangi. Juu bangi ndio imeharibu hii jiji. Mimi nimesema yenye imeniuma, lakini tasema hivi, Mungu yuko hararangi. Lakini kuna kitu nasema, hii jiji imelaaniwa. Hii jiji imefanya nini? Imelaaniwa. Na imelaaniwa kwa nini? Mumemwaga damu ya si mtu mwenye anakunywa bangi. Mumemwaga damu ya mchungaji ambaye havuti bangi ama hakunywi nini. Yaani kuna siku mchungaji alisema, nataka maombi ya hii jiji mahali panaitwa Mombasa hapa nyuma, na ni jiji tu ya hapa, juu watu wanamalizika. Nataka kuuliza nini? Mungu wangu yuko, mimi naombaga Mungu wa haki, Mungu wa haki wa dunia. Lakini tasema hivi nikimalizia, tafadhali Murkomen, nataka kukuona kwa hii jiji, na usidanganywe na wazee wa nyumba kumi, usidanganywe na mashifu, usidanganywe na OCS, usikie haki ya wanakijiji. Sasa kitu ya mwisho ni kusema Reverend Ndumia, pumzika, lakini hukupumzika kifo ya amani, hukupumzika kifo ya Mungu, hii ni ya watu. Na wenye wamefanya hii kitendo, nitawaambia hivi, wacha nimalize sasa.
Upate amani.
Wenye wamefanya hii kitendo hata kama siwajui, nawaambia hivi, wale waliua Naboth, ule alipanga mambo ya Naboth auliwe, alikuliwa na maumbwa ya jiji. Naye Daudi akaua Uria apate bibi yake. Hiyo mipango ya kuua na kumwaga damu. Aliambiwa na Mungu hivi, nitakuulia mtoto wa huo mwanamke, mumefanya hiyo mambo ya ujinga ujinga, na baadaye sikuashirii wanawake wako watalala na wanaume wengine wa jiji. Mimi nawaambia hivi, Mungu ule alituma maumbo ya jiji kakura wale walipanga. Walipanga na alikuwa bibi ya mfalme. Nyinyi ni nini? Mungu anakuja kuleta maumbo wamalize, ama amalize na jiji ingine. Kama haki ya Ndumia haitapatikana, Mungu atatuma maumbwa, atatuma njia yoyote iwamalize. Nimemaliza nikiwa na uchungu, nimelia ya kutosha, nikisema mchungaji wangu, mchungaji wangu amekuliwa na nini? Mchungaji wangu ameenda kivipi? Tunataka haki. Mungu awabariki.
Amen.
Thank you very much, members of press. Kwa majina naitwa Economist Sami Muraya Gichuhi. Mwanzo kabisa napeana rambirambi zangu kwa familia ya Reverend Ndumia kwa ambayo yaliyotukuta.
Reverend Ndumia was a man of dignity and honor. Na nikianza kabisa, mimi nimezaliwa hii mtaa, hili jiji, lakini hakujai tendeka jambo kama hili. Nimesomea shule iko hapa inaitwa Mountain Park na Bavuni hapa. Na kuna kitu moja ninataka kusema. Hiyo wakati tukienda shule, juu tulikuwa tunapita hapa miguu. Mnajua kabisa kabisa wenye tulikuwa Mbavuni tulikuwa tunatoka nyumbani from 6 na wengine hata 5. Na hapa nje ya hii kanisa kuna Land Rover ilikuwa inasimamaga hapo ikienda patrol, ambao sana sana wenye tulikuwa nao Mbavuni between 2008 to 2011, mnakumbuka hiyo. Na hiyo Land Rover ukikosa hapa ilikuwa inaingia kwa aka barabara at that extreme end, the members of press wataona. Lakini currently insecurity yenye imekuwa kwa hii kijiji, hata upige simu kukiibiwa, wanasema Land Rover ya polisi haina mafuta. In short, kungekuwa na bado na hiyo patrol ya gari za polisi, na tukisema ukweli, tusiambiwe ni siasa. Tukisema ukweli ati Land Rover kazi yake ni kuzunguka kwa wines and spirit za Lanet Umoja, za Dundori, za Kiondo na Githioro, ikiokota hongo, hakuna kitu kingine wanafanya, na tunaambiwa ni siasa. Hiyo sio siasa, hiyo ni ukweli. Kifo ya Reverend Ndumia imeniuma sana. Personally tulikuwa naye last month date 16 of April, na alikuwa mtu mpenda watu na ambaye alikuwa anatutreat equally, na hata hakutaka kujua ambaye unatafuta kiti uko na pesa ama hauna. Yeye alikuwa anasimama for the well-being of the society. Na tunatuma information iwafikie OCS, kwa sababu eneo hili la Taboga liko katikati ya between Gathioro Police Station and Lanet Police Station. If at all you cannot do your work, both OCS, pack and go home. We shall form vigilante and protect ourselves. Comrades power! Power! Comrades power! Power! Down, down with insecurity! Down, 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 down with insecurity! Down, down. Tumeshika ngori! Tumeshika! Tumeshika ngori! Tumeshika ngori! Tumejaa ngori! Tumejaa ngori! Tumejaa ngori! Justice for Ndumia! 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 This was out of negligence and we want justice as soon as possible. And if at all you won't give justice to us, we shall come seeking for it. Na nikimalizia, tuliambiwa great men, they don't live long. We had JM Kariuki, we had other leaders like Dedan Kimathi. We had a great leader from Burkina Faso, Thomas Sankara. They were never forgotten. I'm telling you, we shall never forget Reverend Ndumia. Ndumia. Na ngĩrĩkĩrĩria nguga ũũ, twĩ ta andũ a gĩcagi gĩkĩ, mũtungatĩri witũ Ndumia akua nĩ wega wake. Comrades power! Comrades power! Justice for Ndumia!
Justice.
Thank you.
Nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe, hihi neighbors rĩngĩ matiaiguire gĩko gĩkĩ gĩkĩka makorire kĩroko, kana tondũ we wakiuga wĩ wa gũkũ na nĩ njũĩ no okorwo nĩ wagĩũkire kĩroko rĩ, senior ahanaga atĩa? Ma neighbors matiaiguire akĩũragwo?
Rĩu ũrĩa ingiuga gũkũ ĩ, ũgitĩri wĩ thĩ mũno, tondũ na ũici wa ngũkũ wĩ igũrũ mũno away from the murder case. Gũkũ nĩ ithuĩ twĩgitagĩra. Tũbarabara tũũ ũrona gũkũ ona wĩigĩtwo nĩ ngari, gũkinya gwaku no ũkinyĩre nĩ mwathani, tondũ nĩ ũgũkora wetereirwo. So ũhoro wa insecurity wĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo twakiuga atĩrĩrĩ, OCS ũyũ wĩ haha Gathioro na tũtirametigĩra, na ũyũ wa haha Lanet tũramera mathiĩ mũciĩ, tondũ tuga atĩrĩrĩ, na nĩngũcokera ngari hena mĩaka yarĩ ho ithuĩ twĩ primary na secondary, na hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya mheshimiwa president witũ ũrĩa watũtigire etagwo Mwai wa Kibaki. Security nĩ yarĩ njega, ngari ĩyo ya patrol yatũraga barabara gaka, no thaa ici gũtirĩ patrol ĩkoragwo gũkũ, tondũ ngari na Land Rover wĩra wayo nĩ gũthiĩ ma wine and spirit marĩa me gũkũ na gũtenyeria arevi a chang'aa na kũmanyita na gũthiĩ kĩ gwa kegi kũnyita andũ acio ũtukũ na kũmatwara kũrĩa kĩanda Lanet makamaingĩra kũu nĩgetha makarogote mbeca mũthenya ũyũ.
Gũtaha maĩ.
Koguo insecurity is totally hakuna.
Ah, sawa sawa, ke tũigue from madam nĩekũnjĩrĩte etagwo Irene na aumĩte kũrĩa, nĩegũtũririkania.
Na twĩre egũkĩte gwĩka atĩa onake.
Njĩtagwo Irene Wanjirũ wa Gĩciũ, nyumĩte kũrĩa Gĩthũngũri Komothai, na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa njiguĩte nĩ ũndũ wa murder ya Reverend Ndumia, mũthuri ũraragia ma. Ndumia akua nĩ ũndũ wa kwaria ma, na mũthuri ũtarendete waganu, na mũthuri ũragũkanagia rĩrĩa weka ũru agakwĩra tiga ategũgwĩtigĩra. Koguo Ndumia akua nĩ wega wake na mũsimamo wake. Na niĩ no ngũigua ruo ndĩ ta mũtumia mũnini, tondũ Ndumia bamĩrĩ yake nĩ nini ĩhana yakwa, atĩ mũthuri nĩ ngũmũhe ndĩ ta mũtumia wake, ngamũnengera athiĩ kanitha, athiĩ agatungate andũ, no niĩ na ciana ciakwa tũgetagĩrwo mwĩrĩ na atĩ okire gũtungata andũ. It is painful. It is painful. Na niĩ ndĩ ta mũtumia no njũrie na ndĩ kiongozi, ndiũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ mũndũ amenye gwakwa atoĩ. Ndiũĩ ũrĩa ũngĩũka nyume Komothai, nyume Gĩthũngũri, njũke Tabuga itakũĩ. Gũtirĩ kũiguĩkana ũguo. Koguo oragani marĩ o gatagatĩ gaitũ. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka gwaku itakũĩ wega. No nginya ũnjĩre atĩrĩrĩ, wakinya hana ĩ nĩho ũkũingĩra. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, Ndumia rĩ, nĩ ithuĩ atungata, na Ndumia oragwo nĩ ũndũ wa kwaria ma, na Ndumia ndanoragwo nĩ andũ a kũraihu, oragwo nĩ andũ a gũkũ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩiguithia mũndũ ũrĩa ũngĩ kana mũiguithia Kenya. Thirikari na mũheshimiwa witũ, tondũ nĩ ũrũgamaga na yuthi na kĩhoto, reke tuone kĩhoto. Na arĩ onongorwo maumĩte kũ, kana nĩ a kanitha kana nĩ akũ, gũtirĩ mũici ũngiuma na kũu oke aiye aterĩtwo njĩra. Koguo nonanĩrĩria njĩra marĩ o gũkũ na ithuĩ. Ndamũthaitha, tondũ gũkũ gwĩ CCTV na mũheshimiwa nĩ mũĩ ũrĩa mũngĩka mũnyite andũ acio, tondũ in every killing there is a leakage, na mũtingĩtwĩra mũtionete leakage, kwĩna leakage. Na ndamũthaitha, mwaga kuga ũguo, angĩkorwo mũtungatĩri nĩ agũka kũragĩrwo kanitha, we wĩ ta mũmemba ĩ wĩkũ? Twaria ima, wĩkũ? Twĩ handũ horu biũ. Reke gĩkuũ kĩa Reverend Ndumia gĩkorwo gĩ kĩa mbere na kĩa mũico, na kĩa mũico andũ aitũ, na mũtikenderio guoya na mũtigakire, tondũ ongorwo ũguo nĩguo gũgũthiĩ, andũ marĩgĩragwo ũmwe kwa ũmwe kwa ũmwe. Rekei tũrũgamie ũndũ ũyũ na mũtigakire. Mũheshimiwa witũ, tondũ wĩ capable na nĩ ũĩ gũkũ wega, ndũgatũgũithie. Reke tũmenye na maũndũ maya makinye mũico, na andũ na ithuĩ tũheo justice ya mũtungatĩri Ndumia. Atiga ciana ithatũ itarĩkĩtie cukuru na mũtumia wake, rĩu ndiũĩ mekũrĩithio nũ, tondũ ithe wao nĩ athiĩ. Nĩ ruo rũingĩ mũno twĩ naruo. Tafadhali, onokorwo ikuũ icio ingĩ nĩ ihapenaga na igathikwo ũguo, gwathikanwo ũhoro ũcio ũkahumbĩrwo na gũkahana ka gũtarĩ ũndũ kũrĩ gwekĩka. Ndamũthaitha andũ a Ngai, reke gĩkuũ kĩa Ndumia gĩtigathiĩ ũguo. Reke tũmenye twĩna thirikari ĩngĩhota wĩra, ĩngĩka investigation from day one nginya kuoneke ũtheri, tondũ nĩ ũru ũguo, na nĩ ũru nĩ ũndũ wa kũiria nginya andũ ngoro atĩ kanitha witũ wa PCEA tũtarĩ twacamba, tũtarĩ twacamba atĩ mũtungatĩri nĩ egũkoragĩrwo gũkũ. Ai, aca, niĩ njũĩ tũrĩ a mũtaratara na ndirĩ ndona tumĩte nja ya ũhoro. Reke gĩkuũ kĩa mũtungatĩri Ndumia gĩkorwo gĩ kĩa mbere na kĩa mũico, na atungatĩri mũtigakome na ndũkoneka wĩ safe atĩ wĩ gwaku. Gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũndũ no kĩarutwo e harĩa kĩ arĩ. Koguo niĩ ngũhoya andũ maheo kĩrĩa gĩtĩo kĩrĩa kĩho na tũheo justice ya Reverend Ndumia, o ũguo tu.
Sawa sawa. Thank you so much. Kaka mũira mheshimiwa ũkĩte eko tũigue kuma kwĩ Mkenya.
Yeah, so hama naitwa Waziri Kori Gathura, Nakuru Human Rights Defender and also a resident of this Nakuru Lanet. So kwanza kabisa ni jambo la kusikitisha, jambo ambalo lilitokea. Reverend Ndumia tumetoka naye mbali. Together with my fellow former student leader hapa tulikuwa naye pale St. Paul's University, na kwanza kabisa I want to convey my condolences from St. Paul's University. Hii ni jambo ambalo liliwauma sana.
We have seen Ndumia being nurtured at St. Paul's University, na alikuwa anatumotivate sana, especially when we were student leaders, akituambia we go for it, akituambia we are servant leaders, and that's why at St. Paul's University tunakuanga na commissioning service yenye after when we graduate tunapewa candle, and it is so sad hiyo candle unaambiango aje, carry your candle, go light your world. Na kila mtu before you graduate you normally have that candle and you light it. So it is very sad that hii candle imezimika ya Ndumia, lakini tunajua haijazimika na itaendelea. The message that Ndumia alikuwa anahubiri, ile message ambaye alikuwa anaendelea nayo itaendelea kabisa, na ile ambayo imefanyika, kitu chochote ambacho kimefanyika kwa giza lazima kitakuja kionekane kwa mwangaza. Kwa hivyo ningeomba hivi, sisi wote mnajua jukumu letu, it's about unity, na hili jambo lazima sisi wote tujitolee. And one thing, we don't suffer because of the vocalness of the bad leaders. We suffer because of the silence of the good leaders.
Yes.
And what I want to say, if you have any information in regards to this, about what has happened, na unajua uko na hilo jambo, kuna quote inasema kwa Kikuyu, gutire moishi na.
Cũthanĩrĩria.
Kwa hivyo hata wewe mwenye umeona jambo hili likifanyika, wewe mwenye umesikia jambo hili likipangwa na unanyamaza, hata wewe ni muua na siku yako itafika, si ndio?
Muuaji.
Kwa hivyo tunasema justice for Ndumia, na zaidi ya yote.
God.
Pole pole, wacha tusikie kutoka kwa mheshimiwa.
Peace.
Yes. Well, ya kwanza ni pole sana kwa sisi wote, na nafurahi wanafunzi ambaye wanatoa sauti hiyo na kuongea. Ni haki yenu, na kuna mambo mmesema nyeti ambaye ningetaka kuyaweka hiyo mambo nguvu sana. Ya kwanza, my sister, ujue ile mambo umeongea hapa, Yesu ndathiganirwo ni andũ a kuma nja, ni wanafunzi wa ama si namna hiyo, ni wanafunzi yake. So what you are saying, you're saying fact. Nobody can come from Mombasa na ajue hapa Ndumia vile anakaa na vile analala na no nothing. I agree with you. So don't be worried of that. And let me tell you, we are on the Ndumia was my best friend. Nilikuwa nakuja tunaongea nyumbani, ananipa tunamwongea siasa, ananiambia hiyo ni ya siasa. Sasa wacha nikurekebishe siasa na kitabu ya Mungu vile inasema. And he was mentoring mpaka ingine naona, hey, I'm sorry, nilikuwa nimeenda njia mbaya. So he was mentoring and he was my good, good, good friend. Ukiona mtu ni mchungaji anasema kwa mazishi ya mwisho tulikuwa naye, wewe Ngunjiri, nataka uwe mjumbe, utumalizie pombe, utumalizie ukora na utujengee mashule yetu, na kwa sababu nakupenda unasema umebakisha mambo mawili, kuzungumza ukweli na kujipanga kwenda mbinguni. I will support you, na ikifika kampeni nitapanda juu ya gari. Can you imagine the pastor saying that? He had seen me before I saw him. Na ndio nawaambia msikuwe na wasiwasi. Hiyo mnasema ni ile siwezi kuzungumza kwa media ama nizungumze kwa nini, but I'm pushing pahali tumefika, nabaki kidogo, na nataka iletwe kwa TV mkiona nyinyi wote hawa, kwa sababu tuna hapa tuna CCTV ziko hapa.
Ziko.
Hawa ndio hawa walikuja hivi, waliingia hivi, waliingia hapa, waliua, walitoka namna gani? Nitahakikisha itoka kwa TV clearly,
Yes. Good.
ndio vile my sister wanasema, ndio shuku hiyo itoke, kwa sababu sasa kuna mambo mingi ya rumor mongering na nini na wengine kukosana hata ndani ya church nini, itaweza kutupaka matope mingi, but God will not let us fight.
Ni kweli.
Atalete injustice kwa dunia na itajulikana ukweli wake. Damu ya mtu ya Mungu mhubiri haiwezi kupotea. Labda tuwe hatuna imani ya kujua kuna Mungu mbinguni, but if we know there's God in heaven, saa hii anawaangalia namna hii tu, pahali wanaenda anaangalia namna hii tu, na pengine hata tukimalizia wengine watakuwa wamekuwa enda wazimu. Wengine watakuwa wamekuwa enda wazimu. You can't do that. I wish when I heard that, kama ningesikia Ndumia amekufa kwa sababu ya accident, that I would say something different. Lakini kutwa kwa kanisa la Mungu kwa nyumba yake na kumnyonga, kumkata shingo, mpaka leo inafanya nilie sana nikikumbuka hayo mambo. Ninasikia uchungu kubwa sana. But it is not here Taboga. It is now not Kenya, countrywide. Yote hii mambo inazunguka. I've been called from America, from London, Australia.
People are calling and they are telling me they are watching.
Yeah.
Namna hiyo. Wewe kuna kitu umesema mzuri sana. I want to support you too. Umesema kitu ya muhimu sana. Wale wamechaguliwa wako wapi?
Yeah.
That's what you have asked. Na wale wanataka viti wako wapi?
Wako wapi?
Yeah? Yes, wewe mama nakujua imenepo huko hapa, lakini tumekuwa na wewe throughout.
Sauti zenu.
Lakini nauliza, andũ aya marenda itĩ rĩ, marenda itĩ magatũhũranĩra kĩ? Angĩkorwo matingĩrũĩra ũhoro wa Ndumia na nĩ Nakuru County, rĩrĩa andũ mauma Mombatha, makauma Uganda, makauma Tanzania, makauma Meru, magoka gũkũ,
Ĩni, acio ti atongoria.
Tendo andũ a
na me gũkũ atongoria twĩ nao mekũ?
Kimani Ngunjiri.
Mũkũgitĩrwo nũ?
They have failed.
Angĩkorwo mũndũ ndangĩhota kumĩra arie ũhoro wa ma ũrĩa oĩ, rĩu twakĩ makĩria mũthemba ũrĩkũ?
Arie.
Ti arĩa athure, ti arĩa marenda gũthurwo. That's why we are saying nyinyi youth mna kadi, mtokee, and I want to advise you, kwanza ile siasa ya huko juu muachane naye kwanza, muangalie MCA mzuri, mjumbe mzuri, senator mzuri, women rep na gavana mzuri. Mkichaguana namna hiyo, sasa tu twende wapi? Juu. Lakini saa hii zote tunachukuliwa tunapelekwa juu, tunasahau nini?
Chini. Chini kunaharibika.
Tunasahau nini? Na ground inaharibika. We want the people as you have come. Kama youth mtaweza tokea namna hiyo, na sisi tusipatikane tukisaidia nyinyi. What are we mentoring? Tuna mentor nyinyi nini?
Yeah.
Tuna mentor nyinyi nini? We should cool your pain of being together with you. As you saw the first time vile tulianzana. Na wacha nikuambie, God had a feeling between me and Ndumia.
Yeah.
You know what happened? On Sunday, I was going Mombasa on Monday morning. Na tulikuwa naenda mtu anaitwa Mungai. Na tukaagana, tulikuwa naenda shughuli zingine. Tukaaga huko Malindi. Tukaagana tukutane kwa Sport Club tukunywe chai, alafu tufanye nini? When they came, nikitoka kwa gari hapo kwa club nikamwambia I'm not feeling well. Wakaniambia wapi? Nasema sijui ni kichwa lakini mwili yangu sisikii kuwa mzuri. Na nina cancel hiyo safari mimi sita. That now it says Monday morning. Sisikii roho yangu ikuwa mzuri. Nikakunywa chai. Kumaliza kunywa chai, simu ndio hiyo. Your friend Ndumia ameuawa. You can see that feeling. Mungu anaunganisha watu wakiwa mmependana genuinely in the heart. Anaunganisha kitu fulani. Lakini mimi sikuwa na shida hiyo ati nimesikia ameuawa. No. Nilikuwa na uoga ya ndege. I never wanted, nilikuwa nasikia uoga ya ndege kwenda Mombasa, Nairobi, na nimetumia ndege miaka mingi, but I had fear, hii ndege na hii mawingu inaenda namna hii, should I go surely? Kumbe sio hiyo Mungu alikuwa anafanya nini? And when I heard this, when I came here, what I will say, I support you youth.
Yeah.
And nobody will change this country. It is you people. You have your card.
Yeah.
You have your card. Na kama mna kadi, chunga kadi yenu. I don't tell you youth, mhubiri na mzunguke kwa vijana muambie. Hii mambo mnaambiwa, mnaitiwa chakula, mnaitiwa nini, mnaitishwa kadi, ID yako, hiyo ndio itapiga kura kabla wewe upige kura. Hiyo kadi. Never agree to give you a card. Kadi yako, kipande yako ni siri yako. Ukiona mtu anakuambia nipe kadi ama nipige picha, that man anataka kuiba nini? Uchaguzi. Kwa sababu ile uchaguzi iko saa hii, si ile technology wamelete, si ile ya kwenda kujaza form. No. Hii inawekwa computer, computerized, unaletewa picha, unaonyesha wale watu wanapigania kiti ya MP. What you do, una touch. Ukitouch umepiga kura. Smartphone unafanya tu tap. Ukikosea hata kidogo inaenda kwa mwingine. Then ikitoka hapo inaenda pale, unaambiwa ni kama server, kwa sababu watu wamejua server lazima itafunguliwa this time kama iko makosa. Inatoka print inawekwa kwa sanduku.
Oh.
Ndio wakati mtaenda kotini utatoa hiyo fomu usemekane you voted. Kumbe is not you who voted. It is your ID which voted. Don't give your ID. Don't give. Na hii mambo mnaambiwa 200, sijui 300. Tuvumilie, tuna chakula. Tutaweza kula hata telele ukitoka hapa iko telele. Na iko managu hapa.
Mingi sana, mingi sana.
Tukichamuza tutakula.
Mingi sana.
Don't be cheated, my sister. And it is because imejulikana nyinyi youth Mtabadilisha nchi hii. Sasa ndio mnatekwa kwa njia ingi. Don't agree, mami. Change this country with your card. Nobody else can change this country. It's only you people. Na mimi nashukuru kwa kuwasikia namna hiyo. Na wamama mtokee vile unatokea. Tokea youth. Talk.
Yes.
Si lazima kama wazee wameshindwa na watu wengine wameshindwa, talk. Mtokee muonge. Kwanza nyinyi Gen Z ndio ambao ukikutwa unapigwa 300. Msichukue hiyo pesa itawasumbua. Hapa tuna mama na tusikosane. Na mtu yote wanasiasa akikuja mumusikize. Mumusikize, si nyinyi ndio mtaamua. Sikiza huyu akili yake, huyu akili yake, na ndio naona napendwa na kanisa kwa sababu nikija kanisa I don't talk politics in the church. Si tumekutana hapa, you can talk politics. Lakini in the church I don't talk politics. Nikienda kwa mazishi I don't do politics. Tunazungumza nini? The last tulikuwa na Ndumia. Alituita sisi wote na akatuambia mimi si wa one term na mimi si two term kwa sababu hapa ni lakini mkitoka mwende mfanye siasa yenu.
Kanisani. Yenu.
Huyu mama ni women anataka.
Kabla azungumze mheshimiwa, niko na swali moja na una sababu nimekuona umekuwa mstari wa mbele kulilia justice ya Reverend Ndumia. Hakuna mtu ambaye hata mmoja amekamatwa kutokana na hii kesi?
No, I cannot talk now that. Kwa sababu it's about the security. Na kama wako mimi najua. Mungoje tu. And I know things are working. Trust me. Trust me.
You trust the process.
Yes, and trust the process. Hii imeenda mpaka kwa rais, imeenda kwa kila mtu. Everybody is fearing. Eh? Everybody is fearing now. Kwa sababu even the police tuna asking them questions. Kwa nini hapa Lanet watu wauawe watu 11 kuchomwa na kisu, kuchomwa na kisu? Why are they? And the whole problem ile iko, hata polisi wakitaka kusaidia hawana gari, hawana mafuta, so how do they help? You get it? So you need that voice. Tukae pamoja, tuelimishe nyinyi mjue where to hit ili mambo iweze kuwa nini? Kuwa mazuri. Swali zingine?
Kidogo tu kabla labda
Sawa sawa.
Endelea mheshimiwa.
nilikuwa naomba Mheshimiwa iondokee si vile ule mzee kijana alisema, katika huu upigaji kura, kuna wale watu ambao walifariki kitambo. Kwa mfano mimi labda mzazi wangu alifariki 2000 kitu kama hiyo, na bado rekodi zake ziko kwa IEBC. Hata nikiweka kitambulisho yake hivi inatoa pahali alikuwa anapigia kura. Mheshimiwa, hiyo mtatusaidia namna gani?
You know what I'm saying? Even the opposition coalition, it need to sit down, eh? Na wapendekeze ile mambo wanaona italeta shida kama hiyo umezungumza mambo nyeti, kwa sababu hakuna kitu itafanya mtu ambaye amekufa apige kura. Are you getting it? Na kama wanauliza swali kama hiyo, viongozi yetu need to sit with us, muambie mambo kama gani, na wale mmechagua kama wajumbe waende waulize kwa bunge, tuwasikie wakiuliza,
Kama hiyo.
Lakini sasa wako wapi mheshimiwa?
tuna watu wamekufa na kadi zao haijakuwa cleaned kwa register ya nini ya IEBC. Hiyo ina uwezo wa ujumbe ndani kuuliza hiyo maswali. That's why I'm telling you, you have weakness. People won't talk in the media here outside. But in the parliament where you send them, in the Senate where you send them, they don't talk. Si ama si kweli mami? They don't talk. If they talk like you how you are talking here, tungekuwa na nguvu nyingi sana ya kujua we are safe. So hiyo itaangaliwa and we are trying to talk. Na tukianza kuanza forum na nyinyi muanze kelele. Hii serikali inasikiaga mambo kwa sababu ya kelele. Mkinyamaza wanasema wacha walale.
Mheshimiwa, ni vizuri nikwambie, huyu ndio coordinator wetu huku Nakuru.
Yes.
Tulikuwa na yeye student leadership tukiwa na Ndumia shule.
Yes. Yes.
Huyu na ni wa huku Nakuru.
Yes.
Sisi tumetoka all the way from Githunguri kukuja kupigania.
Yes.
Si unaona tunataka justice na tunataka voice ya yetu isikizwe.
Yes. Yeah. Yes.
So unaweza tu create a forum through huyu. Sisi we are ready to talk. We are ready to comply. Lakini kwanza tuangaliwe na tusaidiwe hii justice ipatikane. As we speak we are traumatized saa hii. You don't know whether you are safe. Juu kama uko safe church ni wapi kwingine?
That's true.
Hata hiyo stenje ukipelekwa, karao akikupeleka polisi, hauko sure uko safe, si ndio? So if we would get support, viongozi kama hawa young upcoming hawa wenye wanaongea hivi wasapotiwe, I think that is the way to go.
I think what we need to do, tuache kuangalia hao wako huko ama wamechaguliwa ama hao wana pesa. Let's make our own forum.
Yes.
Eh? You organize, we come, we get a hall, we sit down.
Yes.
Let's raise the issue to let the media iende juu.
True.
What you are fearing. That one I am capable to help you.
Yes.
Yes. And I will take the number. Mkuje utafute hall. Nimejenga mahall mingi hapa sana.
Yes.
Let's go there as youth. Let's ask ourselves questions na tuangalie the dangerous area ile mnataka itengenezwe kabla ya uchaguzi fanye nini?
Yes.
Kwa sababu uchaguzi ikifanywa ifanywe kwa njia ya makosa.
Ifike.
Mtu achaguliwe ambaye pengine alipitia njia zingine, then it will leave the ground with a lot of pressure na it can bring bloodshed, kwa sababu watu wanajua huyu Njoroge hakunishinda.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Mi mwenyewe, why am I saying that? Mi mwenyewe was against server. Ikiambiwa fungua server, fungua, I was saying, what is server? What are they saying? My friend, wakati niligongwa, I know what is server.
Yeah.
Kama server ya kwangu ingefunguliwa, things will be different.
Yeah. Yeah.
So now I came to understand what is server.
Yeah.
So sometimes kwa sababu ya kutoka kujua ndio tunataka tukae pamoja. Niwaambie ile mimi najua, nimekaa na Moi, nilikuwa chairman ya KANU hapa, nimekaa na Kibaki, nimekaa na Uhuru na nimekaa na huyu. Mimi ni mjinga kweli?
Wewe si mjinga.
Hata kama nilikuwa nakaa kwa dirisha, sina ujuzi ninaye?
Uko na experience, uko na ujuzi.
Siko na wisdom. And that wisdom nisipoachia young people.
Yeah.
As you are saying, you come and pin me down in the hall.
Yeah.
What are you doing here? What are you supposed to do here? Tunataka uende useme hivi. And I'll be capable to do that.
True.
To make that forum, mimi niko tayari kufanya hiyo.
Yeah. Yes.
Sijazeeka bado niko. I have a lot of wisdom.
Yeah. Hiyo ndio tunataka.
I'm still fresh. Si ndio?
Yeah.
Na tuchunge nchi yetu, na when we are doing all these things, tuweke amani.
True.
Tuweke amani mbele.
Yeah.
Ikikuja one term, there is peace. Ikikuja two term, there is peace.
Tano fresh.
Yes, tuweze kwenda kwa njia mzuri. Si ndio?
Sawa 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 sawa, acha tumalizie na mheshimiwa.
Huyu mama msikie ni women rep na amekatalia koti yangu sana, sijui anataka.
Dakika kidogo.
Asante kwa majina, naitwa Wambui Nderitu. Mimi ni mgombeaji wa kiti cha Mama County Woman Rep kwenye kaunti letu la Nakuru, na ningetaka kuhimiza mambo matatu. President alisema mambo ni matatu. Kitu ya kwanza tunataka justice kwa Reverend wetu Ndumia. Kitu ya pili, wenye walimuua polisi tunataka wafanye haraka iwezekanavyo, walete hiyo ripoti. Kitu ya tatu na ya mwisho, hawa askari tunaona kuna a lot of insecurity issue in Nakuru na sana sana hapa Bahati County. Juzi tumetoka pale karibu na White House, mchungaji mwingine alidungwa kisu. Tungeomba serikali na nini commander, regional commander waajibike kwa kazi yao. Tunataka wafanye kazi haraka iwezekanavyo, na wenye wote wamefanya ama wamehusika kwa hii jambo wakamatwe. Kitu ingine tunaomba viongozi walio kwenye viti, tunaona wengi wanalala, waamuke wafanye kazi zao, waajibike, na wenye pia wanagombania viti, tukue kitu kimoja, tushirikiane, kwa sababu utengano haitatusaidia, lakini tukikuja pamoja tutasaidia kaunti yetu. Na kuna watu wanatoka area ya Bomet, nisisahau, kuna watu wanatoka area ya Bomet, Eldama Ravine, wakikuja kuambia mwape ID zenyu mregister, msikubali. Hiyo ni wizi wa kura inaendelea. Asanteni.
Sawa sawa, asante. Thank you.
Ni sawa namna hiyo.
Kuja upeane shukrani.
Utanipa ruhusa kwa sababu nakimbia pia kwa maombolezi mengine iko ili nipange mambo ya mazishi kesho, alafu nirudi nipange kwenda Nyeri.
Yes.
Kwa hivyo mimi nataka kuwashukuru vijana.
Mipango ya mazishi unajua tuambia maybe anapumzishwa lini kwa yule mtu ajui.
Okay, mazishi itakuwa huko Nyeri on Monday. Na all of us we are going to go there, tutatumiwa pin so if that everybody can be able to get to allocate, to be allocate the area where we are going.
Yeah.
And it is important, kama vile wameambiwa watu wajiandikishe hapa, maybe by tomorrow tutakuwa tumejua mambo iko namna gani, so that we can go as many people as we can kuoneshana that we appreciate solidarity, watu wa Nyeri wajue sisi tulipenda Ndumia. So we shall going to try all what we can ili tuweze kwenda safari hiyo. Naomba munipe nafasi na mimi niko nanyi. Mimi ni mtumishi. Mkitaka mchukue namba yangu ama chukue namba ya PA huyu wangu wa media ama huyu achukue namba yangu.
Huyu.
So when you call me, let's come and I like discussion.
Yeah.
I like to be challenged. I like to respond.
Yeah.
And that's why you see I'm very courageous.
Yeah.
Media ithagodu. Atakuwa Hapana.
Wewe jamba.
Mtu akifanya mbaya anasema no. Wewe hapa iendi mzuri.
And that is the leaders we are missing today. Aingĩ ao nĩ komerera.
Komerera.
Katiguo? Na nĩ mũrekaga na nyinyi media mũtũteithie. You know you are so powerful. Eh? Because like now, how many people will you talk with? Thousand and thousand. Clip yangu kama sasa nimetoa hiyo kijana alikuwa hapa, by tomorrow utakuta maybe 40,000, 60,000.
Very true.
Eh?
Hata sasa hii tuko live.
Yes. Sasa tunaona sasa itaenda sana. Kwa hivyo mtusaidie pia kuchukua maono yale mazuri. Na nyinyi youth msilale. I'm here. I'm with you. Tuweze kuendelea pamoja.
Yeah, thank you,
Kabla uende, hii ni yako. Mimi kama mkaaji wa Bahati, especially hapo All Nation, mimi ninasema asanti sana kwa sababu wakati wote tuko na shida wanga unapatikana. The last time wa mama wetu walikuwa wanauliwa sana hapo All Nation.
Lanet.
All Nation.
All Nation, yeah,
yes, All Nation. Ya Mawanga. Na wakati mheshimiwa ulitokea ukaongea, tukafanya hata maandamano mpaka kwa barabara, tulipata justice. Na tunaomba hata venye tumekuja hivi leo na tumeongea, wacha justice ya mchungaji wetu ipatikane.
True.
Na tunasema asante sana because you always show up. Na pia nita request vijana wetu wa Bahati constituency, ikifika hiyo wakati we need a man like this. Tumsupport venye wote tutaweza because we know he's capable of doing vitu zenye hazifanyiki sai.
Very true.
We have MPs, we have MCAs, where are they right now? Tunateseka na hawako. So asante sana mheshimiwa kwa kukuanga na sisi kila wakati.
Thank you.
Thank you so much.
Mungu awe nanyi na wape nguvu. Maybe you can take my number, then we can communicate tomorrow, tuone what do we do and what are we supposed to. And if we go there at young people, ningependa tukue na nyinyi. I'll try what we can. Nione kama kuna njia. I'll be very happy.
In fact, before you leave, there is only one resolution we have decided. So tume decide hivi, you know, this is an injustice which has happened. And if we allow this injustice to happen, itakuwa law. Na ndio maana sisi tumekata hapa kauli tukasema when an injustice is about to become law, disobedience will come our duty and opposition will come our position, because that's the only choice that is left. But we know with your insights and I know you are a great leader na your development and all the maendeleo yote umeleta hapa Bahati, tunajua hata in our country. So thank you so much na tunakushukuru sana na asante.
Ningemalizia kwa kusema, kwa sababu media inaenda sana, we have been seeing human rights wa Kenya wakitokea haraka sana kitu kifanyika. I've not seen them. Where are they? I've been seeing them urgently, kitu kifanyika kidogo namna hii, Kisumu, Nairobi, Mombasa, wapi wanakuwa hapo, Central wanakuwa hapo. We are also appealing to them. Please come and support us. Kwa sababu hii ndio inataka human right than anything else. So that tusikie they are also with us. Yes.
Yes, na handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na DM Digital TV kuma gũkũ PCEA Tabuga Nakuru, niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa.
Ũrĩkie na ũyũ.
Na mwĩrori tũrĩ o gũkũ kanitha-inĩ wa PCEA Tabuga na kũrĩa mũndũ kĩgĩta ta Reverend Ndumia agĩkorirwo akĩũragĩrwo, na no ndĩrathiĩ na mbere ũkĩigua mawoni ma arĩa megũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa justice mũthĩ kuma mũthenya wa memorial yake, na ndĩkĩrĩ na mwanake haha, nĩ mwanake mũthuri, nake nĩ ũkorwo agĩgĩtwĩra we gĩkĩ gũkũmũrehete gũkũ, na agĩtwĩre we Ndumia arakĩmũĩ atĩa, na agĩtwĩre kana nĩ ma atwĩre kana nĩ ma onake gũkĩte kũrũĩra kĩhoto.
Thengiũ mũno. Njĩtagwo Karũgũ wa Njongoro na ngoragwo kũrĩa PCEA Kambui, Presbytery ya Kambui, na kũu ngoragwo ndĩ secretary wa PCMF parish level ya Kambui. Na o toguo my sister augire haha, tumĩte Gĩthũngũri nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaigua ũndũ ũyũ wanyita kanitha witũ wa PCEA na tũrĩ andũ anini, nĩ tũraiguire twathĩna ngoro citũ mũno, twacoka twa consider na twarora family kana ciana cia mũtungatĩri Julius nĩ marika maitũ, tũkaigua mũrigo ũcio nĩ tũkuĩte mũno, na tũkaiga tondũ aguka aitũ nĩ marũĩrĩire freedom ya bũrũri ũyũ, ona ithuĩ ta anake tũkũrũĩra freedom ya kanitha na tũrũĩre freedom ya bũrũri witũ. Koguo tũkĩte gũkũ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Nonire evangelist akĩgeria kwaria akarĩra, na mũthuri ũngĩkona agĩita maithori, ona mheshimiwa Suruma haha no nĩ hĩndĩ akinyire gũkũ nĩ aitire maithori. Koguo nĩ tũraigua tũrĩ andũ arakaru mũno, na njuge andũ arĩa othe maima gũkũ kuma mũthenya kuma kĩroko, niĩ ndinona mũgũrũki kũndũ gũkũ gũtiuma na agũrũki, kuma andũ agima, kuma andũ a PCMF, kuma andũ a Women's Guild, kuma andũ a Brigade, na megwĩkĩrĩte uniform, ti kũgũrũka marĩ agũrũki. No ũngĩathikĩrĩria mĩario ĩrĩa yario nĩ locals a gũkũ, na kwĩragwo mũthĩ ũrigaga palipo na moshi pana moto.
Investigation ndĩgatinde ĩgĩthiĩ gwethwo Nyĩrĩ, ndĩgathiĩ gwethwo Malindi, ndĩgathiĩ gwethwo kũndũ kũnene. Investigation ĩkwo gũkũ na nokuo kĩhonia kana nokuo ũma ũkuoneka. Na njoke njuge, tondũ niĩ njĩtagwo The Brave MC, niĩ njaragia ũhoro wa ma itegwĩtigĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkuaga merĩ. Korwo ndĩ mũnene kanitha-inĩ wa PCEA, ingĩamba kuga session ya gũkũ yambe ikare kando, kana mũndũ wothe ũrakuhĩrĩirie mũtungatĩri, mũndũ wothe ũramũkuhĩrĩirie akorwo andĩkithĩtie statement ũrĩa oĩ, kana he mĩario iguĩte mũtungatĩri makĩaranĩria maũndũ macio mothe. Ona kũngĩkorwo kwĩna mwana wa church school waiguire ndũmĩrĩri o yothe, ndũmĩrĩri icio cikusanywo handũ hamwe na nĩ tũkuona kĩhonia. Njoke njuge ndeto icio ciratuĩka atĩ anga mũtungatĩri arahunjagia ũhoro wa ma na akauga mbeca cia kanitha nĩ itige kũrĩo, andũ nĩ matige gũkoma na atumia arĩa angĩ. Icio nĩ ndeto ciagĩrĩirwo kwĩragwo atĩrĩrĩ, hunjiai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya. Na angĩkorwo mũtungatĩri Julius nĩ arahunjagia ũhoro wa ma rĩ, nĩguo wacũngĩrĩria gũkua. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, evangelist, ndũrĩhunjagia rĩu ũhoro wa ma hĩndĩ ĩrĩa kanitha-inĩ kũrĩa ũrahunjia gwakorwo kwĩna andũ aganu rĩ, na tondũ nĩ untouchable mena mbeca rĩ na mena cheo rĩ, rĩu matiriaragĩria ũhoro wa ma. Kaĩ tũkũgũra guoya nginya rĩ? Ũtuĩria nĩ ũkinyĩrio kũrorwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtungatĩri arahunjagia ũhoro wa ma rĩ, arĩa matawendete rĩ matikiume PCEA, matithiĩ gũthũkia kanitha witũ. Na this will not end today. It will not end on Monday. It will be there. Na sisi kama vijana nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũĩra kĩhoto. Na by the way, Chumamoto, ithuĩ guoya tũtigũraga. No igua my sister aiga imete Gĩthũngũri Komothai, ndaiga nyumĩte Gĩthũngũri Kambũi. Acio maramũragire rĩ, okorwo nĩ mekwenda gũtũkinyĩra matũkinyĩre, no mamenyage. Na he mwanake waiga ũguo haha, twaya gũkorwo tũrarĩ toro, no Ngai ũrĩa ũrarĩ igũrũ ndarĩ toro. Na ngoro ciao niĩ ona korwo ndahoya ingiuga magũrũke na magũrũkĩre handũ harĩa hothe mũndũ arĩ. It pains, it pains. No niĩ ciana ciake kũrĩa kanitha-inĩ cikĩgeria kwaria, ciana icio ikaigua ruo. Angĩkorwo evangelist nĩ ararĩra rĩ, na ti thakame ĩmwe rĩ, ciana icio iraigua atĩa? This will not happen again in our church PCEA. Na tũtirĩ gũkũ gwetha kĩhoto nĩ ũndũ wa kanitha wa PCEA tu. Nĩ muonire nĩ tuma nginya na Na ithĩramu, na ndĩamĩona makanitha marĩa mangĩ nĩ manyitanĩire na ithuĩ.
Ithĩramu.
Ndikwenda kwaria mũno, no nĩ ngwenda gũtiga ndaiga ũũ. Ingĩkaneneha, Ngai angĩkenda nenehe kanitha-inĩ witũ, athuri a kanitha marĩthuragwo nĩ members. Tondũ kwĩna powers ciĩna elders aitũ, na niĩ ndĩ wa PCEA, na niĩ ona ndirĩ ndathoma kanitha ũngĩ, koguo niĩ thakame yakwa nĩ ya PCEA. Hinya ũrĩa ũkoragwo na elders aitũ nĩ mabatiĩ kũnyihanyihĩrio, tondũ nĩ mamisusaga that power. Angĩkorwo no maikare thĩ nĩ wĩreke, tondũ Rĩkia, evangelist.
Ndĩkie. Nĩ ndakena mũno Chumamoto nĩ tondũ nĩ watũhe mweke wa kwĩyaria, na ta hunjia na tungatĩri nĩ tũraigua ruo rũingĩ mũno na acirika na andũ aya othe ũrona haha mena ruo. Na guka witũ he kiugo anjĩraga, tondũ nĩ tũgũkĩinũka, mũruĩra kwene ndomaga, na ithuĩ nĩ tũkũinũka tũtige andũ a Taboga na andũ a gũkũ Naikuru matongoretio nĩ Bwana Kori marũĩrĩre kĩhoto kĩa macoke maririkane mũndũ wetagwo Martin Luther aigire atĩrĩrĩ, "First they came for the socialist and I did not speak because I was not a socialist. Then they came from the trade unionist and I did not speak out because I was not a trade unionist. Then they came for the Jews and I did not speak out because I was not a Jew. Then they came for me and there was no one left to speak for me or to speak for." Tafadhali wachungaji, tutikagũre guoya, na ahunjia tutikagũre, na viongozi othe mutikagũre guoya, tondũ andũ othe mangĩgĩthira rĩ, kanitha ũngĩhunjĩrio? Andũ mangiuga matigũka kanitha ũyũ rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Maiga nĩ kũraitirwo thakame ya mũndũ, kũngĩthiĩ atĩa? Mũndũ wothe ndagetigĩre, harĩa hothe ũngĩhota kwaria ma na kĩhoto. Ũru nĩ kũrumana, ũru nĩ mbara, ũru nĩ ngũĩ. Tũrũgame na kĩ? Na kĩhoto, na Ngai akũrathime.
Amen. Thank you so much. Ketũkinyie hau.